Pigeni baragumu juu ya mlima mtakatifu, tetemekeni enyi wakaaji wa Yuda, maana siku ya Mwenyezi inakuja, na siku hiyo i karibu. Hiyo ni siku ya giza na huzuni, siku ya mawingu na giza nene. Jeshi kubwa la nzige linakaribia, kama giza kama taa milimani. Namna hiyo haijapata kuweko kamwe, wala haitaonekana tena katika vizazi vijavyo. Kama vile moto uteketezavyo, jeshi hilo litaharibu kila kitu mbele yake na kuacha nyuma kila kitu kimeteketezwa kabla hawajapita. Nchi ni kama bustani ya Edeni, lakini wakishapita ni jangwa tupu. Hakuna, hakuna kiwezacho kuwahepa hata mmoja. Wanaonekana kama farasi, wanashambulia kama farasi wa vita, wanaporukaruka kwenye vilele vya milima, wanarindima kama magari ya farasi. Wamejipanga kama jeshi tayari kabisa kufanya vita. Wakaribiapo watajaa hofu, nyuso zao zinawatisha. Wanashambulia kama mashujaa wa vita, kuta wanazipanda kama wanajeshi. Wote wanakwenda mbele moja kwa moja, bila mmoja wao kubadilisha njia. Hakuna amsukumaye mwenzie, kila mmoja anafuata mkondo wake. Kama vile moto uteketezavyo, jeshi hilo litaharibu kila kitu mbele yake na kuacha nyuma kila kitu kimeteketezwa kabla hawajapita. Nchi ni kama bustani ya Edeni, lakini wakishapita ni jangwa tupu. Hakuna, hakuna kiwezacho kuwahepa hata mmoja. Wanaonekana kama farasi, wanashambulia kama farasi wa vita, wanaporukaruka kwenye vilele vya milima, wanarindima kama magari ya farasi. Wamejipanga kama jeshi tayari kabisa kufanya vita. Kama vile moto uteketezavyo, jeshi hilo litaharibu kila kitu mbele yake na kuacha nyuma kila kitu kimeteketezwa kabla hawajapita. Nchi ni kama bustani ya Edeni, lakini wakishapita ni jangwa tupu. Hakuna, hakuna kiwezacho kuwahepa hata mmoja. Wanaonekana kama farasi, wanashambulia kama farasi wa vita, wanaporukaruka kwenye vilele vya milima, wanarindima kama magari ya farasi. Wamejipanga kama jeshi tayari kabisa kufanya vita.